Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara amepewa onyo na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson kwa kuvunja kanuni ya 84 ya Bunge. Spika amesema amechukua hatua hiyo baada ya Waitara kutofuata utaratibu wa kuwasilisha maoni yake ya kutoridhishwa na maamuzi ya Spika wa Bunge na badala yake akaenda katika vyombo vya habari na kutoa kauli za kudhalilisha mwenendo wa Bunge. Waitara alitaka kupeleka ushahidi wa tuhuma za wananchi kuuawa kwa risasi, tuhuma ambazo spika aliagiza serikali ichunguze kwa miezi mitatu.
Waheshimiwa wabunge, siku moja baada ya uamuzi wangu nimesoma makala inayopinga na kuhoji juu ya uhalali wa uamuzi na maelekezo niliyoyatoa. Makala hiyo imeandikwa katika gazeti la Raia Mwema toleo namba 1031 la tarehe 10 Juni 2022. Makala hiyo ilitambulishwa kwa wino mweusi katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hilo ikisomeka, Waitara apinga uamuzi wa spika. Sehemu ya juu ya kuandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 5 wa gazeti hilo. Waheshimiwa wabunge, makala hiyo imemnukuu Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara akitumia maneno yafuatayo: Ni vigumu serikali inayotuhumiwa kutenda jambo fulani kwenda kujichunguza na badala yake bunge lilipaswa kuunda kamati teule kuchunguza na taarifa kuwasilishwa kwake, si kama alivyofanya spika. Maneno mengine yaliyotumika ni kama ifuatavyo: Hifadhi ya Serengeti ni ya serikali. Sasa serikali inawezaje kujichunguza? Kwa kuwa serikali inalalamikiwa na spika amewahi kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, ilitakiwa iundwe kamati teule ya bunge iende ikachunguze, kisha taarifa iwasilishwe bungeni. Ripoti ikija bungeni ijadiliwe na maazimio au mapendekezo yawasilishwe serikalini. Sasa serikali kwenda kujichunguza kuna shida. Kwa maelezo haya ya mheshimiwa, mwisho wa kunukuu. Kwa maelezo haya ya Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kwamba kuna shida kwa serikali kufanya uchunguzi, inamaanisha kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya uchunguzi kama vile polisi, TAKUKURU, jeshi usu, usalama navyo vina shida, jambo ambalo si kweli. Pamoja na uzito wa hiki kitendo alichokifanya Mheshimiwa Waitara ambaye sio mbunge mpya, ni mbunge wa kitambo, kwa hiyo nataka kuamini kanuni anazifahamu. Hata hivyo, nampa onyo asirudie kudharau maamuzi ya spika.
Wakazi wa maeneo ya mlimani kutoka maeneo tofauti jijini Mwanza wanatarajiwa kuondolewa kupisha uboreshaji wa miundombinu ili kukuza sekta ya utalii katika mradi utakaogharimu shilingi bilioni 150. Mradi huo unahusisha uwekezaji kutoka Brazil, ambapo pia kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha pembejeo za kilimo. Meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine amesema jiji limepewa jukumu la kulipa fidia watakapohamisha wakazi kwa ajili ya uwekezaji huo. Baadhi ya maeneo yatakayoguswa ni Igongo, Isamilo na Kegoto. Mwanasiasa Baraka Mohamed Shamte amefukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kauli za kumkashifu hadharani Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alizotoa Juni 12 mwaka huu 2022. Juni 12 mwaka huu 2022, Shamte alishambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana, huku serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imelaani tukio hilo na kuahidi kulichunguza. Mimi ni Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi ni Official Rizma Lizwa Mama.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.